Mi nasema asante sana kwa kuendelea kuwa verified na Alobo Vibes TV. Ni kuombe tu, natamani nione hapo sehemu ya comment kwa upendo, tukicomment kwa emoji za nchi ambazo tupo. Ikiwa upo DRC unaweza ukacomment kwa emoji ya DRC, ukiwa upo Tanzania, upo Marekani, upo Kenya, upo Zimbabwe, popote pale ulipo unapotufuatilia Alobo Vibes TV, ili tujihisi tupo fahari na tujue tupo verified kwenye nchi tofauti tofauti, basi unaweza ukacomment emoji ya nchi yako, lakini pia emoji ambayo inafuatia pale iwe emoji ya mshumaa, kwa kumwenzi ndugu yetu ambaye alituacha siku zilizopita hapa, ambaye ni Pepsi aliyekuwa manager wa Tigers Music. Nipo na my brother from Tanzania ambaye ni Nyago. Inakuwaje mzee?
Fresh brother.
Pole sana mzee.
Asante mzee wangu.
Yeah, poleni sana kwa msiba.
Tushapoa.
Poa. Na kwanza kabla ya yote natamani kujua Pepsi alikuwa ni mtu wa aina gani kwako nje na mziki?
Ukizungumzia Pepsi kwenye muziki wangu ana mchango mkubwa sana. Sema watu waweze wakaelewa kwa sababu watu wanaamini pesa kuliko mchango wa mtu. Ukizungumzia Pepsi ina maana unazungumzia Kwa Gude. Na Kwa Gude ni ngoma ambayo iliniletea mafanikio makubwa sana, watu hawajui tu hilo. Kwa hiyo kikubwa kwangu mimi Pepsi na mengi ya kumzungumzia, mengi sana tu. Kwa sababu ni mtu ambaye kwamba ina maana tena kwa ishamshika Bobu tena mkono, kumsupport Bobu tena ndo hivyo. Yani kuna muda nafikiria mpaka nashindwa kwa sababu nafikiria Pepsi ni kijana mwenzangu.
Right.
Yeah, kijana mwenzangu ndo kaanza. Yani unaona, yani mna kile umetengeneza kitu chenu kama kundi, alafu mmoja wenu kaanza kutoka. Japokuwa kwamba mnaweza mkaachana lakini hatuachani. Wewe unaona wasanii wote wako hapa. Ina maana hatuachani. Sema tu tunaachana kibusiness lakini bado tuko kwenye familia moja. Sasa unajikuta kwamba hata sasa hivi akifa ni Shukuru, ni mfano, sichukui kama ndo nakufa, mfano Shukuru na naondoka itaniuma kwa sababu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba Pepsi imeniuma sana kwa sababu naangalia ni kijana. Je, inaweza kawa mimi kesho? Sasa ndo why sisi vijana tunaondoka? Yaani sisi tena sisi tunaamini kwamba tutawazika wazee wetu, lakini sisi sasa hivi ndo wazee wanatuzika. Kwa hiyo unajikuta kwamba haipendezi, japokuwa kwamba ndugu zetu tunajuana, kufa kwa hivi ni halali, lakini muda mwingine tupunguze kwa sababu vijana ndo nguvu ya taifa. Na hiyo taifa hatuwezi kuijenga vijana wapo. Hakuna mzee ambaye anaweza kaweza tena kwenda kupambania nchi au kufanya chochote au kutengeneza sehemu kitu kikubwa. Lazima vijana tuhusike. Lakini hata kama tunajuana wazee wetu waangalie, sisemi kwamba Pepsi wamemroga amenifanya, tuangalie. Unajua vijana, Mungu aruhusu vijana kufa mapema. Mimi naamini kwamba Mungu aruhusu hilo, lakini kwa kinachoniuma mimi naona kama na mimi nitafuatia. Ndio kinachoniuma mimi. Kwa na mengi na mengi, lakini tuishie hapo tu. Pepsi nifanya naye vingi sana katika mabosi wangu wa historia, Pepsi yumo.
Okay.
Yeah.
Na lakini pia jambo lingine ambalo kidogo limeleta maswali ni baada ya nilivyofika hapa na wakuta mpo mnafanya kideo hichi. Kitu cha kwanza ambacho mimi kimenishangaza ni kuona umewakusanya vijana wote ambao mlikuwa mnafanya nao kazi pamoja. Na wengi wanaamini sababu ya vijana kujiondoa kwenye Kirui, sababu kubwa ni chuki chuki zile za watu. Mtu anakuja anapandikiza chuki zake pale katikati mnaachana. Okay? Ugumu ulikuwa wapi kuwakusanya vijana na kuwashawishi mpaka mkaingia studio kufanya All Stars ya kumwenzi Pepsi, lakini pia ukiachana na audio ya nafasi ya kuja kutengeneza video siku ya leo?
Kwanza nimshukuru Gizi, sababu Gizi na Biaxido ndugu zetu ambao washatangulia kule. Tulivyosikia wote taarifa, alinipigia simu ya crew nzima. Kwanza mimi mwenyewe nilianza kupost nikasema vijana wangu ningewaomba wote tushirikiane kufanya kazi. Na baada ya hapo vijana wangu walitikia wito, mmoja alianza kunipigia, wengine wakaanza kumposti ile nini. Kwa hiyo mimi niona kama ameitikia wito. Baada ya hapo sasa ndo watu ambao wana uwezo wao wakawa wanatupigia, na wengine kama Mr. Maokoto alipiga, Mr. Babutale akapiga na Kotelvo mwana poto dogo fulani. Yani hao ni madogo ambao akifamilia kwake yeye Pepsi. Kwa hiyo walivyonipigia wengi wakaanza kwa hiyo brother nini na nini, lakini Gizi ndo alihusika sana kukusanya crew nzima, kwa sababu mimi naweza kuzungumza watu waweze kuchukulia serious, kwa sababu mimi wananielewa kwamba Nyago ni Nyago, ana mambo yake sasa hivi, ana crew yake ambayo anapambania yeye. Kwa hiyo akiongea Gizi kuna muda mwingine kuna kuwa na ile nguvu, kwa sababu ni mtu ambayo sasa hivi na yeye hana tena ule ukiru, ni yeye ni sasa na mtu ambaye ametoka Kirui. Kwa hiyo walivyoongea wao ambao wametoka walijikuta wao, sisi ndo tuna makosa, ngoja tukafanye kazi. Na kweli huyu ni ndugu yetu. Kila mtu japokuwa hauwezi kukamilika binadamu, lakini eti kwamba kafa ndio maana mnamzungumzia vibaya. Pepsi sidhani kama kuna kijana wake yote ambaye anaweza kumzungumzia vibaya. Mimi sidhani. Sababu ni mtu kwamba bro anapenda sana utani. Yaani utani. Pepsi yani hata anakuima hela, atakuima na anakutania. Kwa Ni mtu ambaye kwamba sidhani kama kuna kijana ambaye anaweza kukataa, sema aliyetuuzi ni Fetty. Tulimpa paka hela ya mashono ya kutengeneza nguo kama hizi tulivyotengeneza, lakini mwisho wa siku akakataa kwenda studio.
Alikataa kwenda studio.
Kwenda studio. Mimi binafsi iliniuma kwa sababu sikuwatengeneza kuwa vijana ambao wana chuki na watu. Wala kwa sababu na mtu ambaye anakuhifadhi Marekani ndio uchukie familia yako. Ni familia, sisi ndio tulimfanya Fetty kuonekana. Yeah. Lakini anaimba na Emoda.
Okay.
Sasa Emoda ni nani kwenye mchango wetu wa sisi Kirui? Pepsi alichangia sana Kirui kusimama. Afu ndio ushindwe kufanya kwenye kazi ya Pepsi. Kwa ndio kijana ambaye amenileta changamoto, na sio changamoto, ni ile kuona kwamba Emoda ni muhimu kuliko Kirui. Mimi nilimind mpaka nilisema Emoda kwa hichi anachokifanya, kwa sababu naamini na kauli ya Emoda ipo. Sio vizuri kwa sababu hata Emoda mwenyewe mimi ndo nilimtengeneza. Lakini sitaki zile sifa sana. Hata Emoda ningemwambia kuna kazi ya Pepsi ya rekodi angerekodi. Sasa why amkataze mwenzake hata kama yeye hajamkataza? Why ufanye kazi ya Emoda lakini ukatae kazi ya kumsindikiza ndugu yako, bosi wako ambaye alifanya Kirui, ambaye alikufanya wewe kuwa mtu kati ya watu? Kwa sababu mimi Fetty alivyokuwa mimi namjua. Wote wakina Zuu nawajua.
Okay.
Kwa hiyo sasa huwezi ukaja kitu ambacho kilikutengenezea wewe ukubwa au kuwa mtu fulani au kupata business fulani afu kizarau kwa sababu ushako kwenye hatua fulani, hii inakosea. Kwa hiyo kikubwa mimi huo ndio alinipa changamoto, lakini vijana wote ndio wameshiriki, japokuwa wengi washakuwa watu wazima, kuwamiliki ni vigumu, nakuta kelele kama hivyo unavyosikia. Lakini namshukuru Mungu wananielewa mimi ni kaka, wananisikiliza. Tumefanya kazi kwa pamoja, ndugu zetu ambao wako Marekani kama nilivyowataja wametusaidia, tumepata sare, tumepata hela ya kushuti. Kwa hiyo kikubwa niseme tu asante kwa wote ambao wameshiriki na kutusupport. Naamini tulimchukua Pepsi kama ndugu yetu, ndio maana tumefanya hili, na hata ndugu yetu yoyote ambaye alishiriki kwenye Kirui akipata na jambo kama hili, hata mimi watanifanyia hivi, mwingine hivyo na hivyo. Kwa hiyo kikubwa niseme tu nawashukuru na nitaendelea kuwashukuru. Yeah, asanteni sana.
Okay.
Na nyie nawashukuru kwa sababu mmeshiriki kwenye tukio letu.
Asante sana.
Yeah.
Lakini pia jambo kwa kumalizia, kwa kuwa kazi ni nyingi na wewe ndio kiongozi unatakiwa usimamie vijana pale, mimi natamani kujua kutoka kwako wewe kama CEO umedai kuwa uliwatengeneza vijana lakini sio kwa chuki. Uliwatengeneza vijana waje wapendane, lakini zinakuja management tofauti tofauti kuwakwapua baadhi ya watu. Sawa, mtu anaweza katoka kaenda kuanza safari yake ya mziki, lakini mkawa na ule umoja, mnachekiana kwenye simu, mambo vipi, nini, kujuliana hali, jambo la kawaida. Kutokana na maamuzi ya Fetty Kibebe, wewe kama CEO, wewe kama kiongozi ambaye umedai kuwa haukuwalea hivyo, umejifunza nini?
Mimi hawa vijana wangu waweza wakanifunza kitu chochote kibaya, sababu naamini ndio changamoto zangu ambazo nazozipitiaga mimi. Ingali kwamba wakitoka kwangu wanaongea vingi vibaya kwamba mimi ndo mbaya, lakini mimi naamini wao wana changamoto kubwa kuliko hata mimi. Ya, kwa hiyo kikubwa kwa Fetty sijajifunza chochote kwa sababu naelewa yeye ni nani na wapi anaenda, kipi anataka kukifanya, naelewa. Kwa hiyo siwezi nikachukua kama ni changamoto kubwa sana kwangu.
Okay.
Naiona kama changamoto ya kawaida, na tena ukitokea jambo lingine lolote la Kirui nitamshirikisha. Kwa sababu hata mavazi yake nimempa, hela yake nimempa, ni haki yake kwa sababu ni mwana Kirui na alipokea. Lakini kikubwa sikutegemea wanaweza kaishi kwa chuki. Kwa sababu hata mke wa Pepsi asipomuona yeye kwenye kazi atasema ina maana huyu kwa yote aliyowafanyia, mume wangu aliyowafanyia hajaona hata wema kidogo. Unaona? Kwa hiyo utaumiza ile familia. Au mimi familia au msiba ungetokea afu mimi Nyago nikae kimya. Mke wa Pepsi angenichukuliaje mimi? Angeniona mtu mbaya sana. Kwa hicho kikubwa ni kumbukumbu ya kudumu. YouTube inaishi miaka na miaka. Ndugu zetu ambao watakaokuja watajua kwamba kuna mtu alifariki akawa Pepsi, na hata sisi kama tutapata fursa kuimbiwa kama hivi ndio hivyo brother, au tutakaa kama wazee ndio hivyo brother. Kwa hiyo kikubwa sikuwatengeneza kuwa na chuki. Yaani ile chuki mimi katika muziki wangu brother sitengenezagi mtu mwenye chuki. Yaani ukiwa naishi na mimi utakuwa na roho nzuri, yaani ni mtu ambaye unataka kusaidia watu, ndio ulivyo. Yes, ndio ninavyoamini mimi. Yaani mimi siamini kwa kunitengeneza mtu ili awe mbaya. Vijana wangu ni wengi sana hapa. Sidhani kama kuna vijana wengi ambao wana majina kuliko hao ambao wako hapa. Kwa hiyo mimi natengeneza mtu uwe kama mimi. Yaani pale na atakapofika Nyago na wewe uwe pale. Mimi sio kama wasanii wengine ambao wanakusaidia na huku wanaweza kaja kunizidi. Mimi siko hivyo. Kwa hiyo kubwa sina chochote cha kujutia kwa Fetty, lakini naamini nilimtengeneza kwenye roho nzuri, kwenye misingi mizuri, lakini anarubuniwa na watu ambao wanamzunguka. Kwa hiyo nimemwatagi sana Emoda kwa sababu ndo mtu ambaye nimetoka kufanya naye kazi siku hizi, na tena kuna kazi nyingine wanaiandaa.
Na kuna mengi washaanza kuongea yeye na Fetty, ndo maana nimemsagi, lakini asichukulie kwamba tusichukue interview au kuongea kwa sababu ni kitu ambacho kinatuuma wote wanakiru. Shika chukulia ndo kama chuki, sifanyi kwa sababu chuki. Bro, mimi naumia sana huyu ndugu yangu kuondoka sana tu. Hata weza kaamini na wananijua mimi siongeagi hivyo. Ya, kikubwa tu tumwache Mungu kwa sababu Mungu ndo anajua mwisho wetu ni upi.
Yeah.
Ya, kikubwa tu mimi nashukuru tumefanya, wale ambao wameshiriki meua.
Okay.
Na kikubwa ndugu zangu tu wapokee kazi, tumwezi ndugu yetu kwa pamoja. Tarehe 29 ndo tukio zima la kumwaga Pepsi. Naamini watu tunaenda tunakuwa na tunaenda tunakuwa kiakili. Ya, kwa naamini hizi interview taishi, watu watasikiliza, watasikia tuliongea nini nyuma, watu tuliambiana nini. Naamini hilo, asanteni sana. Ya.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako, lakini pia jambo ambalo nitakuomba kwa asilimia kubwa, unapokuwa mkubwa lazima mabega yako yabebe majukumu mengi sana, mazuri na mabaya pia. Lakini kutokushiriki kwa Fetty kwenye hii kazi isiwe sababu ya wewe kumwekea chuki Fetty. Una chuki na Fetty?
Sinaga chuki na mtu yoyote.
Asante sana kwa muda wako.
Sasa kikubwa mimi nikwambie, mimi ni mtu tofauti sana. Watu wananichukuliaga tofauti, lakini mimi sinaga chuki na mtu yoyote. Mimi brother, ningekuwa na chuki au asingekuwepo wote hapa. Ningefanya kazi mimi na watu ambao naishi nao sasa hivi. Lakini wote nacheka nao, naishi nao, na wengi walinitukana, wengi waliniita mchawi, wengi walinisema mimi na, yani vitu vingi, lakini sina ubaya na mtu yoyote. Hao ni ndugu zangu bro. Mimi hao wakina KD, wakina Rich Kelo wana mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Sana tu, watu waelewi. Hao ndo wamenifanya Nyago niwe Nyago. Na mimi nimewafanya wao kuwa Rich Kelo. Kwa kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana msaada wake katika maisha ya mtu. Hata nyinyi Alobo Vibe mna msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Watu hawaelewi tu. Kwa hiyo kubwa mimi sinaga chuki na mtu. Wewe mwenyewe unanijua. Hata tukigombana kwenye simu, hapo umezingua, lakini baadaye tutakuwa fresh. Ndio nilivyo. Kwa hiyo bro, mimi sina chuki na mtu yoyote, nimeishi bila chuki na mtu. Naamini babangu alinifunza hilo kwa sababu babangu waga anakasirika kwa dakika 5, dakika zingine 5 mnacheka. Ndio nilivyo. Kwa mimi niliamini sana kupitia babangu.
Okay.
Ya, asante sana.
Asante pia kwa muda wako.
Haya. Haya.
Mi nasema asante sana kwa wao ambao wanaendelea kuikumbatia Alobo Vibes TV, kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Alobo Vibes TV. Nakushukuru pia wewe ambaye tayari umesha subscribe hapa Alobo Vibes TV, na kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuitembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari, maana sisi tupo special kuzisaka na kuzitafuta habari popote zilipo ili kukuletea tu mwako kiganjani. Naitwa Mwanamboka _255, behind the camera amesimama Chaupole 121. Huyo ni sniper mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa tulipo mpaka pale alipolishikilia bomba lake. Rest in peace our brother Pepsi.